Juzi kumetokea maafa katika mkoa wa Arusha na kuna watu wanaweza kuanza kulaumu serikali. Serikali hapa haiwezi. Serikali haina nguvu kwenye hili.
Yes.
Sio ya kumlaumu rais, sio ya kumlaumu waziri mkuu, sio ya kulaumu makamu wa rais ama mwanasiasa yeyote. Anayetakiwa kulaumiwa ni nani? Sema ni mimi.
Ni mimi.
Haya mambo yanayotusumbua ya tabia nchi ni kwa sababu yetu sisi tumemwacha Mungu, tunaenda katika njia sio sahihi.
Ndio. Yes. Yeah.
Watu wamesema Mama Samia ni mtu wa nini? Wateuzi. Huwa akipitisha macho yake anaona hawafai. Sasa waondoe kabisa, aweke watu wengine.
Ndio. Amen. Amen.
Unajua wakati watu wengine wanasema Nyerere alikuwa anafanya hivyo, kwa wakati wa Nyerere wasomi walikuwa wachache, lakini tunaona matokeo hayo ya kuwapeleka watu huku wanaenda kuharibu huku na huku. Lazima tujifunze. Nyerere wakati ule alikuwa na shida ya wasomi na watu walikuwa wachache, lakini leo hii wasomi wako wengi na wana uwezo wa kufanya kitu kizuri. Waondolewe hao walioshindwa, wawekwe wanaoweza. Na sisi tutafanyaje? Tumsaidie mama kwenye maombi. Acha kulaumu.
Lengo la kongamano hili ilikuwa ni kwa ajili ya kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, hasa tunapoona kazi anazozifanya kwetu sisi wa Tanzania ikiwemo mkoa wa Geita. Ninachowashauri watu wa Mungu, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais. Kitu chochote kizuri lazima kilindwe, na sisi kama watumishi wa Mungu, njia ya kuwalinda wenye mamlaka ni moja tu, tunawalinda kwa njia ya maombi.
Ni jukumu letu kama viongozi wa dini kuombea watawala. Taifa ambalo viongozi wanamtumainia Mungu, wenye hofu ya Mungu, taifa hilo hakika Mungu hawezi waacha kamwe.
Haijalishi kwamba watakubali au watakataa. Kazi yetu tutaendelea kuwaonya leo, tutawaonya kesho na kesho kutwa, hatutachoka kuwaonya. Lakini pia kwa wale wanaopinga kila kitu katika ulimwengu huu, mwanadamu hawezi ukamridhisha kwa kila kitu. Wanadamu ni lazima watapinga tu. Tutasema, tutasema, hatutanyamaza. Hicho ndicho Mungu alichotupa. Tutasema, na baada ya kusema tunajua tu kwamba lazima kuna siku hao watu watabadilika.
Tumejifunza yale ambayo tumefundishwa leo, tutayaishi, na hasa mara nyingi sana tumekuwa tukiwalaumu viongozi wetu pasipo kujua. Lakini ishu kubwa ya leo ni kwamba tunapoona kiongozi anakosea, sio kumlaumu na kumlani, kubwa zaidi ni kumwombea.
Nikiwa kama kiongozi, ninaamini ya kuwa nitatumia muda wangu na kuhamasisha kwa ajili ya watu wengine, kuanzia katika familia zetu, pia kuhamasisha viongozi wengine kama watendakazi wenzangu kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu dhidi ya viongozi ambao wamekuwa wakinyanyasa watu wengine na wakitumia vibaya madaraka yao. Maana nimejifunza kitu kikubwa sana kwamba sisi washirika wa Mungu tunaweza tukamwombea kiongozi wetu na anaweza akavuka. Kiongozi anatengenezwa, sio kwamba kiongozi yeye anajua kila kitu, pia anategemea hata watu wa chini.
Kwa hiyo ninawaomba waumini wenzetu wa makanisa yote Tanzania tuzidi katika kumwombea mama yetu Samia Suluhu Hassan, hasa katika kipindi hichi ambacho tunaelekea kuingia katika kipindi cha uchaguzi. Hivyo tunahitaji maombi makuu kuliombea taifa, pia na kumwombea kiongozi wetu aliyoko madarakani mama yetu Samia Suluhu Hassan.